Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, kwa sasa tunakuletea taarifa ya kusikitisha ambayo ni taarifa inayohusu afisa muuguzi wa hospitali ya Mloganzila kujinyonga. Katika taarifa hii utapata kuangalia ni nini ambacho kimepelekea afisa huyu muuguzi kujinyonga, na pia tutaangalia vyombo vya dola kwa maana ya polisi wanasemaje kuhusu tukio hili. Tafadhali kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala pamoja na taarifa zinazohusu sekta ya afya, fanya hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pale ambapo tunaweka makala na taarifa mbalimbali kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Ofisa muuguzi wa hospitali ya Mloganzila anayekwenda kwa jina la Sarwat Soluo amedaiwa kujinyonga hadi kufa. Inadaiwa kuwa muuguzi huyu alipitia kipindi kigumu baada ya kusimamishiwa mshahara na uongozi wa hospitali hiyo ya Mloganzila. Taarifa zaidi zinaeleza kwamba mshahara wa mtumishi huyu ulisitishwa miezi kadhaa iliyopita, huku yeye akihitajika kuendelea na kazi bila ya mshahara. Inasemekana adhabu hii ya kuendelea kufanya kazi bila mshahara ilimuathiri na kumfanya awe ombaomba hospitalini hapo. Akaanza pia kuuza vitu vyake vya ndani na kuwa mlevi zaidi. Inasemekana pia kwamba baada ya sasa ya kulewa na kuna watu baada ya kulewa kuna watu walimdhuru, akapelekwa hospitalini hapo, na alivyorudi nyumbani kwake hali ile ikamkwaza na kuchukua uamuzi wa kujinyonga. Kwa upande wa vyombo vya usalama, kwa upande wa vyombo vya dola, jeshi la polisi, ni kwamba kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kutokea kwa tukio la kujinyonga kwa kijana huyo na kusema uchunguzi unaendelea. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, na kushukuru kwa nami mpaka mwisho wa taarifa hii. Hiyo ni kwa ufupi tu, na kwa mujibu wa jeshi la polisi kama alivyosema hapo ni kwamba ni kweli tukio hili limetokea la huyu kijana ama afisa muuguzi kujinyonga, na uchunguzi zaidi unaendelea. Kwa hiyo vyombo hivi vya dola vitatoa taarifa zaidi kuhusu tukio hili mara baada ya kukamilisha uchunguzi wao. Asante sana kwa kusikiliza, tukutane wakati mwingine.